KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Ndugu watazamaji, karibuni katika kipindi chetu cha Hot Sunday ambacho waga kinapanda kila Jumapili. Ni huwa tunaongelea kuhusu masia ya Mungu, tunaongelea kuhusu maandiko matakatifu, tunaongea yale yanayotoka katika Biblia, si kwa akili zetu, lakini tunafata yale kwa Biblia inatuongoza.
Ndio. Mausia ya Mwenyezi Mungu.
Sawa, ni kusema kwa ndugu watazamaji ni kwamba siku ya leo tuna somo letu ambalo tutajifunza. Tunataka tujue kuhusu utumishi.
Utumishi.
Utumishi
Ina maana utendaji.
ina maana tujue mtumishi wa Mungu ni mtu wa aina gani.
Mtumishi na gani?
Unaona? Ambaye tujue, maana watu wengi tumekuwa na desturi ya kujiita watumishi. Na huku tunaitwa kabisa watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Je, zile kanuni, zile sheria za mtu kuitwa mtumishi wa Mungu umezieneza? Kwa hiyo siku ya leo hilo ndio itakuwa somo letu. Hilo ni somo ambalo tutakuwa nalo leo. Na kama wewe una desturi ya kuitwa mtumishi, ujiangalie hizi sheria ambazo tutasoma, tutafundishana kwa siku ya leo.
Ndiyo.
Je, unazitimiza? Na kama uzitimizi, kwa nini uitwe mtumishi?
Mtumishi wa Mungu.
Na utajiangalia wewe ni mtumishi kweli? Mungu ndo amekuweka kuwa mtumishi, aidha umejifanya mwenyewe kuwa nani?
Kuwa mtumishi.
Mtumishi. Hizi ni sheria za mtu ambaye Mungu alimfanya kuwa nani?
Mtumishi.
Mtumishi. Lakini kama hizi sheria hazipo kwako, kwa wewe ambao unajiita mtumishi, ina maana wewe ni ambao umejifanya kuwa nani?
Mtumishi.
Mtumishi. Unaona?
Ndiyo.
Bila kuponda muda, tunaanza na kitabu cha Matendo ya Mitume 4:13-16. Tuone kwanza Matendo ya Mitume kwa watu ambao wanajiita watumishi, watu wanajiita mitume.
Ndiyo, tunasoma kitabu kitakatifu. Aha. Matendo ya Mitume 4:13.
Tuone matendo yao hivyo hivyo, ndio vizuri.
Maandiko yanasema hivi: basi walipoona uhodari wa Petro na Yohane
Yanasema nini? Walipoona uhodari wa Petro na Yohane, ndiyo
na kujua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
Aha. Ina maana walivyomuona Petro na Yohane na wakajua kwamba hawa wa mitume wa Yesu, unaona, hawana elimu, aha, wenye ujinga.
ndiyo, wenye ujinga, wakashangaa.
Aha. Hawa ni watu ambao hawana elimu, vile vile ni wajinga.
Ni wajinga,
Wakashangaa.
ndo watu wakashangaa, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Walishangaa nini? Ndiyo Aha. Ina maana hawa walishangaa kwa mambo wanayoyanena na vitu wanavyovifanya.
Ndiyo.
Maana hapa waliponya mgonjwa, wakashangaa hawa watu ni wapumbavu, hawajasoma.
Hawana elimu.
Unaona?
Aha.
Ina maana hawana elimu, mbona wanavyovifanya?
Wanafanya vitu. Aha.
Yaani mbona vinazidi kwanza watu ambao wana elimu.
Ndiyo.
Aha, wakapata jibu kusema kwamba hawa ni sababu wako na nani?
Si kitu kingine pamoja na Yesu.
Na Yesu. Aha.
14.
Ndiyo.
Na wakiona yule mtu aliyeponyeshwa
Samani. Ina maana walichotambua ni kwamba hawa watu wanafunzwa na nani? Na Yesu. Ina maana Yesu ndo mwalimu wao.
na Yesu wao.
Aha. Kumbe kwa wewe kuwa mtumishi, kwa kuitwa mtumishi, hadi tukuone unachokifanya watu tushangae, unaponya magonjwa.
Ndiyo.
Sawa?
Ndiyo.
Unapohubiri unajiuliza wamefunzwa wapi? Yaani huo umefunzwa na nani? Na Yesu.
Na Yesu.
Kama hujafunzwa na Yesu, wewe si mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi mwingine ambaye unajijua, ina maana unajifanya kuwa nani? Kuwa mtumishi. Mtumishi wa Mungu ni yule ambaye amefunzwa na nani?
Na Yesu.
Na Yesu. Aha.
Na wakiona yule mtu aliyeponyeshwa akisimama pamoja nao,
Ndiyo, aliyeponyesha akisimama. Aha. Yaani walivyofanya pale waliona kwamba wale mitume wa Yesu waliponyesha mgonjwa anasimama karibu yao, wakashangaa.
ndiyo, pamoja nao,
Aha.
hawakuweza kujibu neno.
Wakashindwa kusema neno lolote.
15.
Ndiyo.
Wakamwamuru watoke katika baraza, wakafanya shauri.
Wakamwamuru ndiyo, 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 wakisema tutafanya nini na watu?
16. Wakisema, tutafanya nini na watu hawa?
Aha.
Maana alama kubwa iliyofanywa nao ni wazi mbele ya watu wote wa Yerusalema.
Ndiyo, ndiyo. Okay, samani. Ina maana alama ambayo mitume walionyesha pale ilikuwa ni kuponya yule mgonjwa.
Ndiyo, yule mgonjwa,
Kwanza wakawa kitu ambacho kiliwashangaza watu wale kama vile ni wapumbavu, wajinga, wasiokuwa na elimu.
wajinga, wasio na elimu. Ndiyo,
Lakini walivyoshangaa tena walijipa jibu, Hawa watu ni sababu wanafunzwa na nani? Na Yesu.
Na Yesu.
Unaona?
Ndiyo.
Walivyoona vile wakaona hapa hakuna la kusema. Tayari tumejiuliza, tukawa tumepata majibu wenyewe.
Sie wenyewe.
Unaona? Ina maana mtumishi wa Mungu ni yule ambaye amefunzwa na nani? Na Yesu.
Na Yesu.
Aha.
Wala hatuwezi kuikana.
Wala aha. Ina maana kwa kile ambacho mtumishi wa Mungu amekifanya hauwezi ukakikana.
Ndiyo.
Hauwezi ukaanza labda kuna kitu ambacho anatumikisha ili mpaka mgonjwa apone. Yaani utaona tu atakavyofanya, mtu mjinga, hajasoma.
Ndiyo.
Unaona? Anayoifanya tu moja kwa moja utatii kwamba ni nani? Ni mtumishi wa Mungu.
Ni mtumishi
Ina maana jambo la kwanza ni kwamba mtumishi wa Mungu ni yule ambaye anafunzwa na nani? Na Yesu.
na Yesu.
Huyo kama hujafunzwa na Yesu, wewe si mtumishi.
Na maana wewe si mtumishi wa Mungu.
Si mtumishi wa Mungu. Yaani inatakiwa ujiangalie, wewe ambao unaitwa mtumishi wa Mungu, je, umefunzwa na Yesu?
Na Yesu. Ndiyo.
Ndio swali ambalo utajiuliza. Mimi gisi hivi ninavyoitwa mtumishi wa Mungu, nimefunzwa na Yesu? Haya, acha kitabu cha Marko 10:42 45.
Ndiyo. Tunasoma Marko
Tuseme tusikie kinasema nini. Marko 10:42
10, Marko 10:42 hadi 45.
45. Hizi tunaona alama za sheria za mtu kuitwa nani? Mtumishi wa Mungu.
Mtumishi.
Aha.
Tunasoma kitabu cha Marko 10:42 hadi 45.
Ndiyo. Ndiyo. Hadi 45 nasema nini?
Maandiko anasema hivi: Yesu akawaita akawaambia, munajua wao wanaohesabiwa kuwa na wa kwanza wa mataifa wanawatawala na nguvu, na wakubwa wao wanawatumikisha.
Yanasemaje? Ndiyo. Akawaambia ndiyo. Ndiyo. Rudilia kwa usikivu mwema mwalimu.
Tunarudia kwa usikivu mwema.
Ndiyo. Aha.
Yesu akawaita
Unaanza 42.
42.
42. Aha.
Ndiyo.
Ndiyo.
Yesu akawaita akawaambia,
Akawaita, akawaambia nini?
munajua wao wanaohesabiwa kuwa wa kwanza
Aha. Wao wanaohesabiwa kuwa wa kwanza, wanahesabiwa kwamba ndo watumishi. Aha.
wa mataifa wanawatawala na nguvu, na wakubwa wao wanawatumikisha.
Wa mataifa. Ndiyo. Na wakubwa wao wanawatumikisha. Aha.
43.
Ndiyo.
Lakini sivyo katikati yenu.
Lakini sivyo. Samani. Ina maana kwa mtu ambaye akiteuliwa wewe ndo utatumikia hawa watu.
Ndiyo.
Tunaenda mfano rais anateuliwa, wewe ndo utatumikia nchi yote.
Ndiyo. Nchi, wanajamii wote wa nchi yako.
Unaona? Lakini cha ajabu wao wananchi ndo wanatumikia nani? Rais.
Rais.
Pale ya rais kufanya nini? Kuwa mtumikia. Yesu akasema kwamba si hivyo. Aha.
Aha.
Ndio.
Lakini sivyo katikati yenu.
Lakini si hivyo katikati yenu. Aha.
Yeye anayetaka kuwa mkubwa kwetu
Yule ambaye anataka kuwa mkubwa atakuwa mtumishi.
atakuwa mtumishi wenu.
Ina maana wewe ukiwa mkubwa, uitwe kwamba mtumishi wa Mungu, kuwa mkubwa, ukubali kuwa nini?
Kuwa mkubwa, ukubali kuwa mtumishi.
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 Aha.
44.
Aha.
Na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote.
Ndiyo. Aha. Ina maana inabidi wewe ukiwa kwamba wewe unataka uwe mtumishi, inataka uwe, ukitaka kuwa wa kwanza inabidi uwe nini?
Ukitaka kuwa wa kwanza, aha, uwe mtumishi.
Mtumishi. Ukiwa mtumishi wa wengine, wewe ndo wa kwanza.
Aha. Asante.
Unaona?
Ndiyo.
Ukitumikia wengine, wewe tayari hapo kati ya wenzako wewe nani? Ni wa kwanza. Na wewe ndio utakuita nani? Mtumishi. Unaona?
Ndiyo.
Wewe ndio utakuita mtumishi sababu unafanya nini? Unatumikia wengine. Na wewe hapo hapo tutakutaja, tutakuhesabu kwamba wewe ndo wa kwanza.
Ni mtumishi ndo wa kwanza.
Unaona? Lakini kwa sasa hivi anayetumikia wengine ndo anaonekana wa mwisho. Unaona? Anaonekana wa mwisho. Sasa watu hawataki hivyo.
Ndiyo.
Wewe ukitaka kuwa wa kwanza, unataka tena tena ufanye nini?
Wakutumikie.
Wakutumikie. Wewe unaweka yule ambaye anakutumikia ndo wa mwisho. Na maandiko matakatifu yanasema yule ambaye anakutumikia ndo mtumishi, ndo anatakiwa awe nini?
Ndo awe wa kwanza.
Awe wa kwanza. Unaona? Ikiwa wewe ndo unajiita kwamba mimi ndo mtumishi, wewe si mtumishi. Na kama wanakutumikia wale ambao unawatawala, kama wakikutumikia wewe ndo wa mwisho, wenyewe ndo wa kwanza, maana wenyewe ndo nani?
Ndiyo.
Ndo watumishi.
Ndo watumishi.
Kwa hiyo mtumishi ni yule ambaye anafanya nini? Anatumikia wengine.
Asante.
Si kwamba wewe wakutumikia. Aha, twende.
45.
Aha.
Sababu mwana wa watu hakuja kutumikiwa,
Ndiyo. Aha. Vile vile Yesu naye hakuja kutumikiwa. Aha.
ila kutumika na kutoa uzima wake uwe ukombozi wa wengi.
Ila kutumika. Aha. Yesu mwenyewe si kwamba alikuja kwa ajili atumikiwe.
Itatumikiwe.
Alikuja sababu ya kutumikia watu na kutoa uzima wake kwa ajili ya kukomboa watu.
Ndiyo. Uzima wake watu.
Kwa hiyo mtumishi ni yule ambaye anatumikia watu na unajitoa kwa ajili ya watu wengine.
Ndiyo.
Unaona? Unatoa uzima wako kwa ajili ya watu wengine.
Ndio.
Mfano, kuna desturi ambayo tumeshachukua makanisani. Mimi ndo mtumishi.
Mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu, mimi ndo mchungaji kabisa, mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Ina maana wewe kila siku inabidi kuwe program ya mtu kwenda kunifanyia kazi kwangu.
Nije nikutumikie kazi. Mimi ndo nitaonekana kuwa mtumishi hapo.
Ina maana wewe tayari ndo mtumishi, mimi si mtumishi, na wewe vile ndo wa kwanza.
Na mimi ndo mtu wa kwanza.
Unaona?
Wewe unakuwa tena wa mwisho.
Mimi ndo nakuwa mwisho. Watu wanashindwa kuelewa.
Na wewe ndo unajidai kuwa mtumishi.
Bali ya mimi ambaye najiweka mtumishi nikutumikie, wewe tena ndo unanitumikia.
Ndio.
Ina maana wewe ndio stahili tu.
Unanigabidhi utumishi.
Ina maana wewe ndo mtumishi, mimi si mtumishi. Unaona jinsi watu tunavyojichanganya. Ina maana ukijiita kwanza wewe ni mtumishi, inabidi utumikie wengine na utoe, ni maandiko matakatifu, na utoe uhai wako kwa ajili ya watu wengine.
Ndio. Ndio kisi maandiko yanasema. Ndio. Wengi.
Unaona? Kwa sasa hivi kuna kesi inaweza ikaja polisi.
Ndio.
Oh, mtumishi wenu amefanya hichi. Utakuta waumini ndio hapo juu, hapana, mtumishi wetu aweza kafungwa. Unaona watumishi ndio wanalalamika. Kumbe wale utakuta wale waumini ndio wanalalamika. Oh, hapana, mtumishi wetu hapana. Waumini ina maana afadhali kama ni kufungwa tufungwe.
Tufungu. Ina maana waumini ndo wanageuka kuwa watumishi.
Ina maana wale waumini ndio watumishi. Na wewe ambaye nakutetelea wewe, unaona?
Ndo nageuka kuwa muumini.
Unaona? Sasa wewe ambaye unajiita mtumishi ndo mchungaji, eh?
Ndio, ndio.
Kwa watu wako mmoja akipata kesi haujali kabisa. Upo zako tu nyumbani. Amefanyaje? Sawa. Mungu atamsaidia. Mungu atamsaidia. Baada ya kutoa uhai wako kwa ajili ya ule mtu wako, sababu wewe ni mtumishi. Upo zako tu nyumbani. Unaona? Sababu hizi hadithi ni nyingi za watu kugoma kwamba hapa kuna historia samani, tamtaja huyu ndugu kichawi nani, kiboko ya wachawi. Kipindi alipigwa masaa 24 na Masamia kwamba usionekane Tanzania, akawa amefukuzwa.
Tanzania, ndio.
Unaona? Yeye alikuwa ni mtumishi.
Yeah.
Lakini wale waumini ambao alikuwa nao ndio walikuwa wanapiga kelele.
Ndio wanaanza lalamika sasa.
Unaona, mtumishi wetu hivi na hivi hana kosa, afadhali sisi tufungwe.
Bora sisi tufungwe.
Ina maana wale ndio watumishi. Unaona? Kwa hiyo wale ndio watumishi.
Ndio wanageuka watumishi.
Unaona, sababu wanatoa uhai wao kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya ule mtu wao wanatoa nini?
Ya
Uhai wao.
uzima.
Ina maana wale ndio watumishi, ina maana ndio wa kwanza wale, na yule ambaye anafia yule ndio wa mwisho.
Ndio wa kwanza. Ndio wa mwisho.
Unaona? Kwa hiyo ndio utumishi ambao upo.
Ndio.
Ukitaka kuitwa mtumishi, tumikia wengine na utoe uhai wako kwa ajili ya wengine.
Uhai wako ya wengine.
Unaona?
Ndio. Ndio Yesu maandiko anasema.
Ni maandiko matakatifu.
Ndio.
Kwa hiyo tunafuata kadri maandiko. Nimesema siku ya leo ni somo. Tunakufunza. Kama ulikuwa hujui, inabidi kuanzia leo ujue. Kwa hiyo kama ni mtumishi, uwe najiangalia, je, ninavyoishi na kadri maandiko matakatifu yanavyosema kuhusu mtumishi, je, ninayatimiza?
Yanasema.
Na kama hayatimizi, ndugu yangu, weka mikono juu.
Au ayatimize kuanzia wakati atakaposoma, ayatimize maandiko matakatifu ili apate kuitwa mtumishi wa Mungu.
Acha kwambie kwanza, bwana, mimi aiza uyatimize maandiko matakatifu ili uitwe mtumishi wa Mungu na Mungu akuhesabu kwamba mtumishi wangu yule ambaye yuko pale.
Ndio. Ndio.
Unaona? Tuachane na hicho kitabu, twende Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza.
3:2 mpaka 4. Hapa tunataka tuone mtumishi ni mtu wa aina gani. Unaona? Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza ngapi mwalimu?
3:2 mpaka 4.
3:2 hadi 4.
Ndiyo, nasema nini?
Ndio tunasoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:2 hadi 4.
Ndiyo. 4, okay.
Maandiko yanasema hivi.
Yanasema nini?
2. Basi imempasa mwangalizi asiwe na laumu.
Imempasa mwangalizi asiwe na laumu. Unaona?
Ndiyo.
Wewe ambao unaangalia watu wengine unaitwa mtumishi, usiwe msimamizi, usiwe na lawama.
Yaani wewe msimamizi na laumu.
Yaani katikati ya kondoo ambao unachunga, kusikue kondoo yoyote ile yule wa kukulaumu kwamba sisi ndo tumeonewa, maana hawa ndo wamependelewa zaidi sana.
Ndiyo. Ya kulalamika.
Kuna ile desturi maibadani tumejiundia, kuna kitu tumejiundia ile ambayo tunaita kwaya.
Kwaya. Ndiyo mwalimu.
Ile gospel. Unaona? Ina utakuta kuna mmoja ya gospel fulani wamependelewa, wameipa nyimbo mbili. Sisi tumepewa wimbo moja.
Sisi tumepewa nyimbo moja tu.
Unaona? Tayari lawama kwa msimamizi moja kwa moja.
Moja kwa moja. Ndiyo.
Unaona?
Maandiko yanasema hivi, basi imempasa mwangalizi asiwe na laumu, mume wa mke mmoja.
Ndio. Imempasa asiwe na laumu, mume wa mke mmoja. Kuna watumishi wengine utakuta anaitwa mtumishi kwanza, cha kwanza hana mke.
Ndiyo.
Unaona? Hana mke, yupo single kabisa.
Ndiyo.
Unaona? Na haya ndio matatizo. Mtumishi anaitwa mtumishi hana mke. Kesho kesho kutwa mle mle kwa wale watu ambao wanasimamia atatamani.
Hiyo ni kweli.
Unaona?
Ni lazima.
Na haitowezekana mtumishi ukose mwanamke.
Utakuwa ni mtumishi gani? Na mume wa mke mmoja, utakuta mtu mwingine ni mtumishi, anaitwa mtumishi.
Mwenye kiasi.
Unaona? Ana mke. Hivi utakuta mle mle kanisani kuna wengine ambao wanatembea hao ambao tunaita mashemashi.
Anawala.
Utakuta hao kama kuna kipindi tuliwahi kuzungumzia kuhusu maombi, utakuta mtu maandiko matakatifu yanatuambia kwamba ina maana wanajifungia ndani kwa sababu ya tamaa zao.
Ndiyo. Ya tamaa zao. Ndiyo, ndio gisi maandiko.
Ya tamaa zao tu.
Ndiyo.
Ndio, sababu ya tamaa zao.
Ndiyo.
Unaona, watu wamekaa tu sababu ya tamaa zao, waridhishe tu miili yao.
Miili yao.
Eti tumeingia kwenye maombi kutoka mle ujauzito. Na huku una mke. Alafu mtumishi unaambiwa kwamba niwe mtumishi wa mke mmoja.
Wa mke mmoja, mwenye kiasi.
Mwenye uwe na kiasi, hata mkuongea hivi uwe na kiasi. Na maana unajua kwamba natumika hiki, nikifikia hapa niwe na kiasi, kikizidi hapa nitakuwa ni lawama kwa watu wengine.
Ndiyo. Mwenye akili.
Mwenye akili ni mtu ambaye anatakiwa uwe na akili, akili nyingi sana za kuendesha watu wale.
Ndiyo. Mtu wa utaratibu,
Uwe mtaratibu. Unaweza kuwa na mtumishi yani kwanza yenyewe si hata mtaratibu. Kwa hiyo sema kwamba utaratibu wenyewe hana.
mkaribishaji wageni,
Mkaribishaji wa wageni, ina maana hata kwako kuwakaribisha wageni utakuta unafika kwa mtumishi, yani kama vile umefika hata kituo cha polisi.
ndio unakuwa mti wa matunda, kila ndege inatua pale.
Yani hata inatua pale. Unaona hata muumini akiwa anasikia njaa inabidi niende kwa baba mtumishi.
Ndiyo.
Lakini sasa kwa siku hizi ya watumishi umeshapiga hesabu kwamba hiki chakula nakula muda wa wiki. Na tupo watu kadhaa. Yaani mwingine akija hivi hayumo kabisa kwenye hesabu.
Kweli unajidai wewe ni mtumishi wa Mungu.
Hayumo kwenye hesabu kabisa. Na unasema kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu.
Mwenye kujua kufundisha.
Mwenye kujua kufundisha, ujue kwanza kufundisha neno la Mungu. Mtumishi amtukuze mtumishi wa Mungu, ujue kufundisha neno la Mungu. Unajua kuna mtu anaitwa mtumishi wa Mungu, kufundisha hili neno. Yaani anafundisha ni tofauti sana na gisi neno linavyoagiza. Wewe si mtumishi, ujue kufundisha hili neno.
Ndiyo.
Kuna watumishi wengine anaitwa mtumishi lakini hata kufundisha, hata kusimama hata siku moja hahubiri, mtumishi haipo. Hao wapo, tumeshaona wengi.
Kweli.
Ni mtu ni akisimama tu ni kuongea ongea. To hata andiko moja ndani ya Biblia hakuna. Yaani ambao utakuta ambao wanafundisha ni yani watu wengine wa kamati ambao uko nao ndio wanafundisha.
Na anajiita yeye ni mtumishi.
Lakini kwa yeye mtumishi ni yule ambaye anajua kufanya nini? Kufundisha.
Kufundisha, si mtu wa kulewa mvinyo, si mpigaji,
Si mtu wa kulewa mvinyo, Si mpigaji.
si mwenye tamaa ya fedha.
Si mwenye tamaa ya fedha. Kuna watu wengine utakuta yeye ni pesa tu.
Ndiyo.
Yaani pesa tu.
Yaani mambo ya sadaka ndo anaonekana mchungaji kabisa pale.
Yaani ikiwa kwamba ndio kipindi cha kutoa sadaka, ndio unamuona sasa mtumishi anasimama.
Ndo anasimama na shauku.
Anakuambia mbona huu upande huku hatujasimama? Mbona naona hamtoi hela? Hadi inafikia kipindi kuweka kwamba hichi chombo ndio cha wanawake na hichi chombo cha wanaume ili tuangalie wanani.
Kwa sababu ameshaona kwamba hapo tayari nimepata hela.
Anapenda pesa. Mtu anasimama tu kanisani hivi, kwangu mimi unajua kama nishakula nini? Sasa pali ya wewe uje kwangu ule tena ule
Pale kuambia mtu yani waumini eti muwe nafika nyumbani mkali chakula, wewe ndio unajidai eti hivi mnajua mimi nimesha kula nini?
kula pale tena unafanya nini?
Ina maana anaomba chakula, anaomba mshahara.
Si mtu wa kupenda pesa.
Ndio.
Ndio.
Lakini awe mpole, si mtu wa ugomvi.
Lakini awe mpole, ndio. Ndio maana kuliwekwa minyama miwili, kondoo na mbuzi.
Ndio. Na mbuzi
Tumeambia kwamba njia, yani kondoo ndio upande wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu.
Mbuzi ndio upande wa nani? Wa shetani. Na ile kama ilikuwa kondoo, sababu alikuwa ni mnyama mpole sana.
Ndio.
Na inatakiwa na wewe uwe mpole kama nani? Kama kondoo. Sababu tunaitwa sisi ni kondoo wa nani?
Kama kondoo.
Wa Mungu. Inabidi uwe mpole. Ndio.
Si mtu wa ugomvi, asiwe mwenye kutamani.
Si mtu wa ugomvi. Asiwe mtu wa kutamani kitu cha mwenzake. Yaani ukiona hata ukiingia hata ndani mnyumba ya muumini, unaona gisi nyumba yake gisi ilivyo, na unaangalia nyumba,
Nyinyi mnatengeneza, ndio mtumishi anakuambia mnatengeneza nyumba zenu, kwangu mimi hivi nyumba ni giza nini?
kwangu nini, kwangu mimi nyumba iko. Unaona? Ukiingia ndani ametamani.
Ina maana ametamani hapo. Yeah.
Unaona? Unakuwa kutamani vya muumini, unataka kama vile vya muumini vitoke pale viende kwako.
Viende kwako.
Unaona?
Yeah.
Unatamani.
Mwenye kusimamia vyema nyumba yake,
Wewe kwanza usimamie vyema nyumba yako, sababu utasimamia watu wengine na hujasimamia vyema nyumba.
nyumba yake.
Yaani hizi zote ni sheria za mtu kuitwa nani?
Mtumishi.
Mtumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Yaani mambo haya yote inabidi tuyatimize, sio kwamba ya moja tuyatimize mengine tusiyatimize.
Ndio. Tu ya
No, ni mtu ambaye anasimamia vyema nyumba yake.
nyumba yake.
Sasa wewe kama unakuwa mtumishi ambaye hauna mke, hiyo nyumba yako ni ya wapi ambayo inabidi uisimamie vyema? Maana utakuta hiyo vyema, yaani hata maadili ya nyumba yako ionekane.
Ndiyo.
Ionekane.
Akitiisha watoto wake kwa utaratibu wote
Ndiyo. Akitiisha watoto wake kwa utaratibu wake wote.
wote.
Ina maana na hata watoto wake, watoto wa mtumishi, unaona wawe yani mfano kwa watu wengine, wawe vielelezo kwa watoto wengine, uwafundishe maadili mazuri.
Ndiyo, ndiyo, kwa watoto wengine. Ndiyo.
Lakini kwa siku hizi tunashangaa mtu babake anaitwa mtumishi, lakini huye mtoto wake sasa ndo muhuni wa kwanza. Unaona?
Ina maana baba hapana na mtumishi anashindwa kutoa maadili kwa mtoto?
Aha. Unashindwa kutoa maadili kwa mwanao. Sasa wale ambao utasimamia ndio utatoa maadili. Umeambia kwamba utiishe vizuri kwanza nyumba yako na watoto wako wawe na maadili mazuri.
Sidhani. Ndiyo.
Wewe kama wanao wana maadili mabaya, chanzo ni wewe. Chanzo ni wewe.
Kweli
Hata kule kwa wale ambao unawasimamia hakutakuwa maadili mazuri. Ndio utaenda kulalamikia nani mwenzako kule kwamba wewe uko hivi na wewe kwanza mtoto wako naye ameharibika vile vile.
si watakuuliza.
Ina maana kama wewe hujawa vizuri, hujatiisha wana wako vizuri, watoto wako vizuri, ina maana wewe acha huo utumishi.
Ndiyo,
Na kama unataka utumishi, weka watoto wako chini, wape maadili mazuri, wafate nyayo zako. Yaani wafate nyayo za Mungu. Unaona? Sababu hautaenda kuambia watu wengine kwamba tufate nyayo za Mungu na wakati familia yako, watoto wako hawafati nyayo za nani?
ndiyo
Za Mungu.
za Mungu.
Eh? Utakuta watoto wako wewe mtumishi wa Mungu ndio majambazi mitaani. Sasa kwa wale ambao unawasimamia utawaambia nini?
Nini haitowezekana
Utawaambia waache ujambazi? Na wakati nyumbani kwako ndio kumetoka jambazi mkuu.
jambo.
Unaona? Kwa hiyo hayo yote ni uangalie kama jinsi unavyoishi.
Ndiyo,
Naitwa mtumishi wa Mungu kweli? Hivi vyote nimetimiza? Aha.
ndiyo, najua andiko inaisha, inafika mwisho mwalimu.
Maandiko yanafika mwisho, eh?
Ndiyo,
Twende kitabu cha Hesabu
tunasoma kitabu cha Hesabu,
8 tunaanza 23. Kitabu cha Hesabu.
Hesabu
Hizi zote ni jinsi gani tuangalie mtu kuitwa mtumishi wa Mungu ni mtu wa aina gani? Hesabu 8 23 mpaka 26.
8:23 mpaka 26.
Twende. Ndio.
Bwana akamwambia Musa akisema, maneno haya yanapasa Walawi.
Bwana akamwambia Musa akisemaje? Maneno haya yanapasa Walawi. Nimesema kwamba kwa siku ya leo sizungumzi na Walawi.
Ndiyo,
Nazungumza na wewe ambao unajiita mtumishi wa Mungu kwa siku ya leo.
mtumishi wa Mungu. Ndiyo, tangu miaka 25
Aha. Tangu miaka 25 na zaidi.
na zaidi wataingia kutumikia utumishi katika kazi ya hema ya kusanyiko.
Aha. Ina maana tangu miaka 25 kwa Kiswahili ya Tanzania 25 na zaidi na kuendelea, wataingia katika hema kutumika utumishi wa Bwana.
Ndiyo, 25 na kuendelea. Ndiyo,
Ina maana kama hujaeneza miaka 25 wewe haustahili kwanza kuitwa mtumishi wa Bwana.
wa Bwana. 25 kuingia mtumishi wa Mungu.
Ina maana katika hema, uingie katika hema na kufanya utumishi wa Bwana, uitwe mtumishi wa Bwana.
Ndiyo, utumishi ina maana uanze miaka 25 kuendelea.
Aha. Kuendelea. Aha.
Ndiyo, ndiyo, 25 ikasema hivi, na tangu miaka 50
Ndio. Inasema nini? Na tangu miaka 50, ndiyo.
wataacha kutumika utumishi.
Aha. Ukiingia kwenye utumishi, tumeambiwa kwamba miaka 25 na kuendelea, unafanya nini?
Ndiyo, 25 na kuendelea, kazi ya Bwana.
Utumishi.
Ndiyo,
Ikifika miaka 10 na tangu miaka 50 wataacha kutumika ina maana wewe ukiwa kwenye utumishi, ukiitwa kwamba wewe mimi ni mtumishi wa Mungu, ukieneza miaka 50 unaacha kutumika kazi ya utumishi.
na tangu miaka 50 wataacha kutumika utumishi. Ndiyo, ndiyo, kazi ya utumishi.
Ina maana unaacha kabisa.
Ndiyo,
Kwa hiyo kama bado unang'ang'ania, uko na miaka 50, miaka yaani tuseme miaka 50, uko kwenye unaitwa mtumishi, umeenda tofauti.
umeishaenda tofauti na maandiko matakatifu,
Ina maana tayari hapo umeshajiweka mtumishi mwenyewe, ni mtumishi umejiweka.
sio kwa mapenzi ya Mungu tena.
Ni umejiweka.
Ndiyo,
Tunaambia kwamba ikienea miaka 50 huyo anaacha nini?
50 kazi ya utumishi.
Yaani unaangalia mtumishi yule, huyo ameshaeneza miaka 50.
Ndiyo,
Huyo sio mtumishi, anajifanya kuwa nani? Mtumishi. Si mtumishi tena. Maana ukishaeneza miaka 50 katika hema ya Bwana kuna kazi yako ambayo utapewa hapa.
ndiyo.
Twende.
Na tangu miaka 50 50 wataacha kutumika utumishi,
Na tangu miaka 50, yani wataacha kutumika utumishi, wasitumike tena, usitumike tena,
wasitumike tena, lakini watatumika pamoja na ndugu zao
lakini mutatumika pamoja, sio utumishi tena, mutatumika pamoja na ndugu zao katika hema ya kusanyiko.
na ndugu zao katika hema ya kusanyiko kushika ulinzi.
Yani kazi yako wewe ukishaeneza 50, ujue wewe kazi yako ni kushika tu ulinzi.
Ndiyo, wewe unakuwa tu mlinzi, mlinzi.
Wewe unakuwa nani? Mlinzi.
Ndiyo, ndiyo,
Unaona? Yaani ukishaeneza miaka 50, wewe unaacha utumishi.
Unashika kazi yako ni nini? Ni ulinzi wa kulinda vitu ambavyo viko wapi?
Ni ulinzi
Hemani.
ndani ya hema la kusanyiko.
Lakini kwa sasa hivi mtu unakuta mtu aje anazeeka.
Hadi mtumishi wa Mungu anakuwa mzee
Mzee yani anatembelea kwenye fimbo hivi.
na angana jita mtumishi wa Mungu.
Bado anajiita mtumishi wa Mungu. Na anaitwa mtumishi wa Mungu. Si mtumishi tena. Huyo na kwenye hema ya Bwana inatakiwa awe nani?
Mlinzi.
Awe mlinzi. Unaona? Kwa hiyo hiyo yote tuwe naangalia. Wewe je, unaitwa mtumishi kwa siku ya leo? Umeshazidisha miaka 50? Na kama una miaka 50, wewe ustahili tena. Ina maana inatakiwa utumishi wa Mungu uanze miaka 25 hadi miaka 50.
Ndio.
Ina maana ni miaka 25.
Ndio. Ndio ya utumishi pale.
Ndio ya utumishi ni miaka 25.
Ndio.
Wewe kama umeingia kwenye utumishi miaka 30, ujue una miaka mingapi?
20.
Una miaka 20.
20.
Ukiingia kwenye utumishi kwa miaka 40, ujue una miaka 10 ya kutumika.
Miaka 10 tu ya utumishi.
Ya ikishaenea unaacha. Lakini kwa ajili ya kupenda pesa, mtu anafika hadi kuzeeka.
Unaacha. Ndio.
Mtumishi ni mtu ambaye hatakiwi kupenda pesa.
Eti anajitahidi mimi kutoka hapa labda mpaka nife,
Labda mpaka nife ndio mwingine aonekane. Na ukimpiga vita anatoka anaenda na waumini wake wengine, anagawa kanisa mara mbili.
anagawa kanisa.
Unaona? Shida tuwe nafuata mausia ya Mungu jinsi anavyotuambia.
Ndio.
Ukieneza 50 acha utumishi.
Ndio.
Acha vijana wa miaka 25 wafanye kazi. Aha.
Lakini wasitumike katika utumishi huu.
Lakini wasitumike katika utumishi huu.
Ndivyo utakavyofanyia Walawi katika maneno ya ulinzi wao.
Aha. Ndiyo. Basi wewe kazi yako ni nini? Ni ulinzi tu.
Ndiyo.
Basi twende kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:11.
Timotheo wa kwanza
Tusikie nasema nini. Tunataka tujue mtumishi ni mtu wa aina gani. No.
Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza
4
4:11.
Ndio tunasoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:11.
Ndio, 4:11 hadi 14.
Maandiko yanasema hivi.
Ndio.
Maneno haya uyaagize.
Aha. Samani 4 4 11 hadi 14.
4 11 hadi 14.
Vizuri. Ndio nasema nini?
Maneno haya uyaagize na kuyafundisha.
Maneno haya ndio Twende.
12.
Ni Paulo yule ambaye alikuwa anaambiwa na Mungu, mtu usiudharau ujana wako, sababu huyo ana miaka 25 ndio nataka kumdharau kwamba hawezi kuwa mtumishi.
Mtu asiibue ujana wako. Ndiyo. Ndio.
Sababu ya miaka yake. Aha.
Lakini uwe mfano kwa waamini katika neno.
Maana Paulo alianza utumishi akiwa mdogo.
Ndio, ndio hisi maandiko anasema.
Alikuwa ameshaeneza miaka 25.
Ndiyo. Ndio.
Sasa mtu asiudharau ujana wako.
Ujana wake. Ndio.
Ni Mungu anamwambia nani? Paulo.
Paulo.
Mtu asidharau ujana wako. Aha.
Mtu asiubue ujana wako, lakini uwe mfano kwa waamini katika neno, na katika mwenendo, na katika mapendo, na katika roho, na katika imani, na katika usafi.
Ubue ni kudharau ujana wako, lakini uwe mfano kwa waamini katika neno, aha, na katika mwenendo, na katika mapendo, na katika roho, na katika imani, Na katika usafi. Aha.
Hata ninapokuja dumu katika kusoma na kuonya na kufundisha.
Ndiyo. Twende.
14.
Ndiyo.
Usiache kutumia zawadi iliyo ndani yako uliopewa na unabii.
Aha. Usiache kutumia zawadi iliyo ndani mwako. Ina maana zawadi iliyo ndani mwake ni zawadi ya nini?
Ndiyo.
Ya utumishi. Mtu asikudharau.
Ndiyo.
Kile ambacho Mungu aliweka ndani mwako.
Ndiyo.
Mungu alikufundisha. Sababu niambia kwamba kuwa mtumishi inabidi ufunzwe kwanza Na Yesu.
Ufunzwe na Yesu. Ndiyo.
Unaona? Akufunze. Tayari yale ambayo mmeshawekwa na kipaji tayari kimeshakuwa ndani mwako.
Ndiyo.
Tumika nani utumishi wako. Mtu asidharau ujana wako. Na inabidi tuambiwe
Usiache kutumia zawadi iliyo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee.
usiache kutumia zawadi iliyo ndani mwako uliopewa kwa unabii Ndiyo. Ndiyo, twende.
Mwisho ni 14 mwalimu.
Twende. Twende ruka 5.
Ndiyo.
Twende 5:1 mpaka 2.
5:1 hadi 2.
Ndiyo, nasema nini?
Maandiko yanasema hivi.
Ndiyo.
Wanawake wazee kama mama.
Aha. Yaani twende taratibu.
Moja, tunaanza moja.
Anza moja.
Ndiyo, moja inasema hivi. Usiamakie mzee.
Usiamakie mzee, lakini Umuonye kama baba.
lakini umuonye kama baba.
Unaona Paulo kisa anaambiwa sababu yeye alikuwa ni kijana.
Ndiyo.
Kaambiwa hapana, wasidharau ujana wako.
Ndiyo.
Sasa katika utumishi wako mzee, sawa? Usimuhamakie, lakini umuonye kama baba, na vijana kama ndugu, maana alikuwa ni kijana.
Lakini umuonye kama baba, na vijana kama ndugu. Ndiyo.
Kijana mwenzako akikosea muonye kama vile Kama ndugu.
Kama ndugu.
Aha.
Ndiyo. Na wanawake wazee kama mama, wanawake vijana kama ndugu, kwa usafi wote.
Na wanawake wazee kama mama, wanawake vijana kama ndugu. Aha. Ndiyo. Na kwa usafi wote. Unaona? Inabidi wewe tayari ukishakuwa mtumishi, Kwa wazee unajua kwamba huyu tayari ananizidi umri, muonye kama baba.
Ndiyo. Umri kama baba,
Kwa mwanamke muonye kama mama.
kama mama. Ndiyo.
Lakini utakuta mtumishi mwingine, hata mtu utakuta amemzidi miaka, akikosea anaanza kumwamakia.
Ndiyo. Kumwamakia mara hadharani,
Hata hadharani. Utumishi hujasema hivyo. Utumishi wa Mungu hujasema hivyo. Yani ongea naye mshauri kama, yani kama ongea naye kama mtu anavyoongea na baba, kama mzazi.
ina maana umshauri kama mzazi. Ndiyo.
Kikomo ni 2, twende 2, tumemaliza.
Ndiyo, tumemaliza mbili mwalimu.
Tumemaliza.
Ndiyo.
Haya, tusome kitabu cha mwisho cha Amosi 3:7.
Kitabu cha Amosi,
Hii yote tunaona, tunataka tuangalie, tuambizane.
Amosi 3.
Mtumishi 3:7.
Ndiyo.
Mtumishi ni mtu wa aina gani? Na sasa tumeshaona mengi. Tumeshaona aina nyingi za mtu kuitwa nani? Mtumishi.
Mtumishi
Na ujiangalie wewe ambao unaitwa mtumishi kwa siku ya leo. Je, haya unayatimiza? 3:7 Amosi. Aha.
3:7, kitabu cha Amosi, maandiko anasema hivi: hakika Bwana Mungu hatafanya kitu, lakini atafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Ndio. Aha. Ndio. Hakika Bwana Mungu hatafanya kitu, lakini ndio sawa. Mungu hawezi fanya kitu chochote kabla hajafunulia watumishi wake unabii wa kitu ambacho kitakuja baadaye.
Ndiyo wake.
Unaona, kwa sasa hivi watu wengine ambao wanajiita watumishi, kuna kitu kinapita na kinaonekana kinafanyika bila hata kuona unabii
Ndiyo. Ndiyo. Wewe ambaye unajiita kuwa mtumishi.
mtumishi. Sasa wewe ni mtumishi gani? Mungu anambia, ina maana hawezi akafanya chochote kile bila kuambia nani?
Ndiyo.
Mtumishi wake.
Mtumishi.
Na maana wewe kama huambii chochote na Mungu, unataka kuja hiki, oh, corona inataka ingia, inabidi mtumishi ajue kwamba
Ndiyo. Lazima mtumishi apate maono.
kuna shida, kuna magonjwa ambayo yatakuja.
Ndiyo.
Unaona?
Ndiyo.
Ni sharti Mungu aambie mtumishi wake. Na hivi Mungu anataka haribu dunia, aambie mtumishi wake kwamba wanataka kuharibu dunia.
Ndiyo.
Unaona? Maana hivi kuna watu wengine ili waonekane kwamba ni watumishi, eti wana nabii.
Ndiyo.
Oh, Mungu amesema. Oh, hivi utakuta kuna nadhani ilikuwa ni mwaka kama 96 hivi kama sijakosea. Kulikuwa na msemo ulikuwa nasema kwamba mwaka 2000 dunia inafanya nini?
Dunia inakufa.
Dunia inaisha kabisa. Na watu unabii, oh ndio hivyo, ni watumishi kabisa hawa.
Ndiyo. Ndio gisi Mungu anasema.
Sasa mpaka sasa tupo 2025.
Na 25
Ina maana wewe si mtumishi. Si mtumishi wa Mungu. Ina maana unajifanya kuwa nani? Kuwa mtumishi.
anajifanya kuwa mtumishi. Hakufunzwa na Yesu.
Haujafunzwa. Aliyekuambia kwamba ulimwengu unamalizika na 2000 ni nani? Unaona, kwa mtu, maana hata unaweza ukalala ukaota.
Ndiyo.
Jifunze kwanza. Unaweza ukaona kwamba Mungu ameniambia kwamba ulimwengu utaisha 2000. Rudi tena mara ya pili muulize Mungu, Mungu, kwa hicho ambacho nimekiona ni wewe ndio umeniambia au? Unaona?
Ndiyo.
Sababu ndoto zinaweza kawa zingine tu za mtu kuwaza mawazo tu mengi, unakuja kuwaza, unakuja kuota vitu vingine. Kwa hiyo ndoto kama ni ya Mungu anakuambia.
Ndiyo.
Ukiona vile vile kaa kwanza chini tena muulize Mungu akwambie mara ya pili. Maana hata shetani naye anaweza kuja kudanganya hapa, kujiweka kwake kama Mungu.
Ndiyo. Ndiyo, yawezekana.
Unaona? Na wewe kuamini pale moja kwa moja, unaona, utatuletea unabii wa uongo.
Wa uongo.
Hapa utakuita nabii wa uongo. Unaona? Hiyo ndio shida. Kwa hiyo unapopata wewe kama vile mtumishi wa Mungu, Mungu hawezi akafanya chochote kile bila kuambia watumishi wake, kuonesha unabii wa kwamba kitu fulani kinakuja.
Ndiyo. Watumishi wake waonyesha unabii. Ndiyo.
No. Na vile vile ukiwa mtumishi na Mungu anakuonesha kwamba kitu fulani kinakuja, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi.
Ndiyo.
Aiza ambia watu wafanye hichi. Unaona? Lakini kwa watumishi ambao kwa sasa hivi ndio imeshakuwa ni usiku kupiga nani kupita na vyombo, utakuta habari ambazo tunakuja kuambiwa za ajabu ajabu.
Za kusubiri matokeo hakuna.
Zitimilike sasa hazitimiliki. Aha, ina maana ni utumishi ambao si utumishi wa wewe si mtumishi wa Mungu, haujafunzwa na Yesu.
Ni utumishi wa kujibunia tu, kwa sababu najua kusoma Biblia, mimi nitakuwa mtumishi.
Ni utumishi wa kufanya nini? Aha. Unaweza ukajua kusoma Biblia lakini sasa kuifundisha. Maana tumeambia mtumishi ni mtu ambaye anajua kufundisha.
Si ndio hapo sasa?
Yaani unaisoma kama gisi ilivyo tu.
Ndiyo.
Nisoma huu, unasoma ni historia, unaiweka kama vile nini historia. Kwa siku ya leo unataka kutufundisha nini?
Historia.
Sawa, kwa ndugu watazamaji, ni kwamba shukrani sana kwa kuanza nasi kipindi chetu mpaka sasa tunafika mwisho. Shukrani sana, na yalikuwa ni haya machache tu ya tujue Mtumishi ni mtu wa aina gani? Ni mtumishi ni mtu anatakiwa kawa Kanuni za kuwa okay, kanuni za kuwa yani kanuni za kuitwa mtumishi wa Mungu.
Kanuni za kuwa mtumishi. mtumishi wa Mungu. Kanuni za kuitwa.
Na najua kwa siku ya leo ndugu yangu, kama wewe unaitwa mtumishi wa Mungu na hayo umeyashikilia, nakupa pongezi zaidi sana, uendelee na utumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Lakini kama hizi kanuni za Mungu haujazitimiza na wewe unaitwa mtumishi wa Mungu, Jitahidi hizi kanuni fanye nini, uzishike Na kuziheshimu ili kuitwa mtumishi wa Mungu.
Ajitahidi. Azishike na kuziheshimu. Ili apate kuitwa mtumishi wa Mungu. Ndiyo.
Kweli kwa machache hayo yabaki kwako na kwangu mu jina la Yesu Kristo.
Amen.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.